Nilitaka ni shauri jambo la kwanza hapa kuhusiana na mikopo ya 10% inayotolewa kwenye mapato yote ya halmashauri kwa ajili ya kuenda kukopeshwa kwenye makundi ya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Tumekuwa tukishauri, Mheshimiwa Spika, na ninaomba sasa serikali kubali kupokea ushauri huu, kuongeza kundi la wakina baba. Mheshimiwa Spika, linatuletea migogoro na sasa hivi imefika mahali wakina baba wanalazimika hata kama hana mpango wa kuoa inabidi aoe ili apate mama ambaye atapata sifa ya kwenda kukopesheka, maisha yaendelee. Mheshimiwa Spika, matatizo haya ya kijinsia tunayohangaika nayo mengine psychologically yanasababishwa na sisi wa baba kukosa kitu mfukoni. Sasa unaona mama ndio anayetoka anaenda kwenye vikoba, mama ndio anayetoka anaenda kukopeshwa, sisi wa baba tunabaki ndani tusubiri mama alete. Hili jambo linaathiri wakina baba kisaikolojia. Niombe sana serikali ifanye mabadiliko, sheria hii wakina baba nao waingizwe wote, makundi yote yaweze kukopeshwa. Na uzuri mfuko huu umeshakuwa sana, sasa hivi kwa mwaka zinatolewa zaidi ya bilioni 68. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Spika nianze na hilo. Jambo la pili kuhusiana na soko la Kariakoo. Mheshimiwa Spika, sheria iliyoanzisha soko hili la Kariakoo ni ya mkoloni. Imefanyiwa mabadiliko mwaka 2002. Lakini hapa kwenye kamati tumeshauri soko hili sasa tufanye mabadiliko ili liweze kusimamia masoko yote nchini bila kuathiri mapato ya halmashauri husika. Maana siende kusimamia alafu wakachukua na mapato ya halmashauri, hapana, wasimamie. Lakini sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunapitia kwenye taarifa za utekelezaji wa soko la Kariakoo, nilihangaika na wenzangu kutafuta wapi madalali wanaingia kuchangia serikali. Hatukuwaona. Kwenye organization structure hawamo. Lakini leo Mheshimiwa Spika, ukienda pale Kariakoo, umelima kutoka kule Nguni, kutoka kule Mkalama, nyanya yako ukibeba pale Kariakoo, kuna watu wanaitwa madalali. Hawa watu ndio wanaopanga bei. Wizara ya Kilimo hawawajui, uongozi wa soko wenyewe hawawajui, lakini ndio wenye sauti. Leo tunazungumza, Mheshimiwa Rais ametupa hapa bilioni 958 zimeenda kwenye Wizara ya Kilimo. Lengo ni nini? Zikamguse yule mkulima wa chini. Sasa tusipomlinda huyu mkulima wa chini ambaye ndio mzalishaji anufaike. Leo analima, kuna mtu anakuja kumpangia afanye nini. Mheshimiwa Spika, kule kwangu kuna terminology kubwa sana za madalali na rumbesa. Sisi tuna mkulima akishalima, yani kazi ya mkulima wa nchi hii, yeye analima, akishavuna tu sio kazi yake. Kuna mtu pale anaitwa dalali, yeye ndo anayeamua nini kifanyike. Kuna mtu anaitwa mchambuzi. Kwanza bidhaa yake akishavuna, kama ni kitunguu, anapokea mchambuzi, anachambua ni cha aina gani, anampa dalali. Na moja ya sifa ya dalali, moja ya principle ya dalali ni marufuku mkulima kukutana na mnunuzi. Yaani yeye analima anamkabidhi dalali, dalali ndio apange. Hiki kitu Mheshimiwa Spika, naomba tukitazame vizuri, kinaua uchumi wa wakulima wetu kule chini. Kama tunawapenda hawa madalali, basi kuwe na mfumo rasmi wa kuwasimamia, wachangie pato la taifa, lakini na wao wajue kwamba nyanya inalimwa shilingi ngapi, kuna process ngapi za kulima nyanya, sio kusubiri nyanya wachukue wao wapange bei. Mheshimiwa Spika, imefika mbali sana. Wakati mwingine mpaka watu wanatoka nje ya nchi wanaingia ndani mwetu. Tunapenda kweli kufanya nao biashara, wanaenda kununua kule kule kwa mkulima chini kupitia dalali. Jambo hili Mheshimiwa Spika, naomba sana serikali ichukue hatua za haraka. Jitihada hizi kubwa za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha anamkomboa mkulima, kama hatutaangalia mwisho wa kazi anayoifanya, maana hapa tunapanga peleka mbegu, peleka sijui umwagiliaji, peleka sijui vitu gani, mwisho wa siku hatuangalie anaenda kuuzaje. Ninaomba sana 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 serikali itusaidie. Hili la rumbesa kule kwangu kuna majina mengi kweli kweli tumepewa. Kule kuna aina nyingi. Moja inaitwa neti ya kuvuta. Hii inabeba ndoo 12. Na anayepanga ni dalali na mchambuzi. Ndio anayekuambia weka hapa. Mkulima hana shida. Yule dalali anakuja tayari akiwa na risiti ya faini ya rumbesa. Ameshalipa serikalini halmashauri. Kwa hiyo hakuna mtu halmashauri anamfanya chochote kwa sababu ameshalipa faini.